Watanzania kuna mambo wanataka uongozi wa awamu ya tatu uyafanye. Watanzania wamechoka na rushwa, lakini inatakiwa ukiulizwa swali, huyu atatusaidia kupiga rushwa vita, jibu litoke ndani ya roho yako.
Hatimaye ukawadia wakati wa zoezi la kupiga kura, fursa ambayo wajumbe wataamua hatima ya wagombea watatu waliopita katika mchujo ambao ni pamoja na Cleopa David Msuya, Jakaya Mrisho Kikwete na Benjamin William Mkapa, ambao kwa pamoja waliomba ridhaa ya kupeperusha bendera ya chama hicho katika uchaguzi mkuu wa mwaka huo. Ndani utamaduni wa siasa safi na za kistaarabu zinazoweka mbele maslahi ya wengi ndiyo ilikuwa dira, na hili likadhihirika katika hotuba ya mgombea aliyeshika nafasi ya pili ambaye alikonga nyoyo za wajumbe kwa kuonyesha ukomavu wa kisiasa.
Nitumie nafasi hii tangaza rasmi kwamba namuunga mkono Benjamin. Sasa kwa sababu kura ni kura, baadhi ya washabiki wangu wanaweza wakakataa kubali yaliyotokea, lakini nawaambia kwamba kura imekwisha pigwa, uteuzi umeshafanyika, ni Benjamin Mkapa. Tusijifanye kana kwamba uchaguzi bado unaendelea, umekwisha. Kwa hiyo nidhani nitumie nafasi hii kuwaomba washabiki wangu wote, kamati yangu ya kampeni na wenzangu wote, na zile kamati nyingine ndogo ndogo zilizokuwa rasmi tulizokuwa hivi, kwamba sasa kamati zile zote ni kamati za Benjamin William Mkapa.
Kuhitimishwa kwa mchakato huu wa uchaguzi wa ndani kukafungua ukurasa wa kampeni za uchaguzi mkuu wa mwaka 1995.